Sanjari na hayo, pia jamii imepaswa kutokukubali maridhiano ngazi ya familia baina ya mshtaki na mshtakiwa kwa lengo la kumaliza kesi, kwani kitendo hicho kinamnyima haki za msingi mtoto ambaye ni mtendewa ukatili.
Taifa letu tusipoangalia miaka ya mbele, tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi ambacho hakitakuwa na uzalishaji mzuri au hakitakuwa na maadili mazuri, kwa sababu moja kwa moja utajikuta mtoto wa kiume hawezi kuoa kwa sababu tayari yeye mwenyewe alishafanywa mwanamke. Kwa hiyo hawezi kuwa na ile hisia ya kutaka kuoa mwanamke. Tutajikuta pia tunakosa huko mbele watoto, kwa sababu hatutakuwa na ndoa kanisani, kwa sababu sheria yetu ya nchi haituruhusu mwanaume na mwanaume kuoana wala mwanamke na mwanamke kuoana. Hivyo watoto wa kike na wenyewe watakosa ile hamu ya kuoa au kuolewa kwa sababu wamefanyiwa vitendo vya kikatili. Hawatakuwa na hamu ya kuolewa. Hata kama yule ambaye sio msagaji atakuwa hana hamu ya kuolewa, sababu anajua wanaume wote ni wakatili. Kwa hiyo atakosa hamu ya kuolewa, na mwisho wa siku tutakaa na taifa ambalo halitapata kizazi tena huko mbele.
Kwa hiyo kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi kandamizi kwa watoto wa kike, kitakuwa ni kizazi kandamizi katika jinsia ya kike, na kitakuwa ni kizazi ambacho kitakuwa hakielewi na hakitakuwa na maana ya kuelewa ni nini ambacho kinafanya, kwa sababu namna siku zinavyozidi kwenda, kizazi hiki kinaiga mitindo mbalimbali kwenye TV, kwenye simu. Kwa hiyo hawa wanachokuwa nakiangalia humo ni mafunzo ambayo yatakwenda kusababisha kizazi chetu kupotea.
Ili ujumbe wa kupinga vitendo hivyo wafikie haraka watoto, wasanii na waimbaji nchini wameshauriwa kutunga zaidi nyimbo na maigizo za kukemea na kupinga ukatili dhidi ya watoto.
Kwa sababu watoto wengi wanapenda kusikiliza nyimbo, lakini pia na watu wazima wanapenda kusikiliza nyimbo na watu aina mbalimbali. Nina imani kwamba kupitia ujumbe ambao unatokana na nyimbo unagusa mioyo ya watu. Mtu unaweza usiongee naye, lakini kupitia wimbo unaweza ukamgusa na akaweza kubadilisha maisha yake.
Wadau wa kupinga unyanyasaji dhidi ya watoto wanakuja na kampeni ya kukemea na kupinga vitendo vya ukatili.
Eneo letu la wilaya ya Geita kwa asilimia kubwa limezungukwa na migodi, limezungukwa na maeneo mengi ya uchimbaji. Kwa hiyo kitu kinachokuwa kinatokea ni baba anaanzisha familia na mwanamke kwenye eneo fulani, baada ya kupata watoto akisikia tu kuna eneo jingine ambapo kuna madini sasa yameibukia mapya, anaamua kukimbia, anaiacha familia, anamtelekeza yule mama pamoja na watoto bila chochote, bila chakula. Na hiyo inapelekea pia kama huyo mama akishindwa kumlea mtoto ama kuilea ile familia, na yeye anaona ni bora akimbie, aiache ile familia.
Esther Sumira, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.